Assalamu alaikum inamuingiza Muislam peponi. Assalamu alaikum inamtoa Muislam ndani ya moto wa Jahannam. Assalamu alaikum inamfutia Muislam madhambi yake. Assalamu alaikum inaondoa chuki miongoni mwetu. Assalamu alaikum inaleta mapenzi baina yetu. Assalamu alaikum inaleta umoja baina yetu. Assalamu alaikum ambaye ina faida kubwa sana ndani yake, ambaye leo tungeyajua haya tusingeweza kuyachezea wala kuyadharau. Wewe leo unapomuona mtu hatoi salamu, unamwona mtu mfano ukipishana naye unamtolea salamu haitikii, na lao ataitikia, anaitikia na madharau. Unajua kuna baadhi ya watu ukimtolea salamu basi hata kuitikia yenyewe ni shida. Unamwambia salamu alaikum, kuitikia yenyewe yani hata kutoka yenyewe inashindwa kutoka, anashindwa kuitikia salamu. Sasa unapomwona mtu yeye mwenyewe haitikii salamu ya watu na wala hawatolei watu salamu, usije siku moja ukasema bwana huyu bwana kila mara nikutana naye haitikii salamu yangu, wala hata siku moja hajawahi kunitolea salamu, basi mimi pia kuanzia leo simtolei salamu wala sitoitikia salamu yake. Sasa wewe na yeye tofauti iko wapi? Wewe unamlaumu kwa makosa anayofanya, alafu wewe unakwenda kufanya makosa yale yale. Muoneshe mimi ni tofauti na wewe bwana, na hiyo shimo ambayo umeshaingia ndani yake mimi sitoingia hapo. Mwenyezi Mungu anasema idfa billati hiya ahsan, toa mfano iliyokuwa ni bora, muoneshe mimi ni Muislamu tofauti na hiyo njia ambayo unataka kunipeleka sitokwenda. Wewe mtolee salamu.